Yaani naita muda wote kumbe unanisikia tupo ndani. Karibu. Yaani naita muda wote kumbe unanisikia tupo ndani. Samahani, sikusikia. Maandazi bei gani? Maandazi 100 100. Nigea buku. Weka na nyongeza. Ota vizuri sie kwa moyo. Shika kwanza haya. Mbona gia nusu nusu? Muuzaji gani? Magazeti madogo, kwa hiyo maandazi yote hayatotosha. Fanya haraka, nimeagizwa chapo. Sijui kanichelewesha, muda unaenda. Siku nyingine nikija usahau nyongeza.
Dada, mimi naogopa, maana nimesikia viumbe wa huku wanakula samaki.
Ni kweli, lakini msiogope kwa sababu tupo sana maumbile yao.
Ndio mara ya kwanza kuja duniani, hatujui Leila tunampatia wapi. Dada, wewe unadhani tunaanzia wapi kumtafuta Leila?
Ndo hapo napofia, maana viumbe wa huku hatujui wanakula nini, na sisi hatuwezi tukakaa mbali bila kupata maji.
Ehe, hapo nimekumbuka. Kuna kitu nataka kukuambia.
Ehe. Bora nimewafuma wezi wangu sina hapo hapo. Igai.
Wezi? Kwani wezi ndo nini?
Sijui. Wezi? Kwani wezi ndo nini?
Ah, mnajizima data. Sasa leo naunganisha na wifi. Na kanda mmoja mmoja, nianze na nani hapa? Puzo kubwa.
Hapana, sisi hatuna nia mbaya na hatukujua kama hili ni shamba lako. Sisi tumepotea, kuna ndugu yetu tunamtafuta.
Ndugu yenu mnamtafuta kwenye shamba langu, na huyo ndugu yenu ni nani?
Ndugu yetu anaitwa Leila, ana nywele nyekundu. Sisi ni wageni huku duniani.
Duniani? Kwa nini mtokea wapi?
Sasa sitarudia tena blaza. Mama we, blaza unaniua vipi blaza? Blaza.
Wewe Fabrice.
Mimi sio mwizi.
Sio mwizi mimi.
Sasa wewe sikia. Mimi hapa haina haja kuita watu, mimi wewe najiweza. Wewe unaweza kuniibia mimi?
Hamna blaza. Bahati mbaya.
Nikubali makolo kwini.
Hakuna blaza. Utaniua blaza. Blaza. Blaza utaniua.
Duniani sio duniani, alimaanisha ni mtaa huu.
Hapo kidogo nimeanza kuelewa. Wewe na mtu mwenye nyekundu katika mtaa wetu hakuna, labda machongeroa wa California kule, watoto 2000 waweza kukinda na kupona. Na hapo labda cha kuwashauri na cha kuwasaidia, labda tuje kwa mwenyekiti, maana mwenyekiti yeye ndo kila kitu katika mtaa huu.
Mwenyekiti?
Mwenyekiti ndo kila kitu, ndo kontawa wa kijiji.
Sawa, twende.
Ila sitaki kuwaona tena kwenye shamba langu. Tumeelewana?
Sawa, naomba tusaidie tumpate ndugu yetu.
Let's go. Majeshi mbele.
Kaka, samahani, naomba nikuulize.
Unasema?
Mimi mgeni maeneo haya, wewe mwenyeji?
Ukiongea pandisha sauti, sikusikii vizuri.
Mimi mgeni maeneo haya, kuna ndugu zangu nawatafuta, wewe mwenyeji?
Ah, nimekuelewa. Ndio, mimi mwenyeji mtaa huu. Kote napafahamu, mimi mwenyeji najua sehemu zote, njia zote nazifahamu.
Natafuta ndugu zangu. Hujawahi kuona watu wageni hapa mtaa huu?
Sawa, mimi kweli ni mwenyeji mtaa huu, lakini sio kwamba nafahamu kila mtu. Kwa hiyo msaada wangu mimi ni msaada mmoja tu, kwa sababu mimi nyumbani kwangu na kwa mwenyekiti sio mbali. Kwa hiyo tupitie nyumbani, kaache mzigo wa watu hizi nguo, alafu tuende kwa mwenyekiti, maana mwenyekiti atakusaidia kutafuta hao watu tunaotafuta.
Sawa, haina shida.